Yo, yes. Kama bahati vile siku ya leo Jumapili tarehe 26 mwezi wa 7, mwezi wa 6 of course. Nimekutana na mtu ambaye ni maarufu sana akiwa na mwenzake hapa. Sasa ndo nakuja kwako hapa na Doni ni mtu maarufu sana katika tasnia ya uigizaji. Kwa hiyo nimekutana naye hapa. Kwa sasa hivi kwanza.
Safi.
Safi kabisa, nakubali. Upo na nani hapo rafiki yako?
Nipo na rafiki yangu anaitwa Justice Mhando.
Justice the Don naye. Nipo katika tasnia ya unaigiza naye katika uigizaji au ni social katika jamii tu?
Huyu ni jamaa wangu, ni rafiki yangu, tunakipiga kozi moja hivyo.
Of course. Sahihi sahihi. Nimekubali sana kukutana naye. Nashukuru sana Justice, Mr.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Justice of course. Neno lako na linaashiria uhaki katika kila mtu, usawa.
Amina kabisa, amina sana.
Kwa nimekubali kabisa. Uko na mtu maarufu, jina maarufu nalo, jina lenye uzito wake vile vile.
Ukisema Justice ni mtu mzito sana.
Hata kwenye usawa huwa na jina lake ni usawa. Hataki uone mtu akikandamizwa au kupandishwa, kwa anataka kitu kiwe level of course.
Sawa.
Kama anavyoonekana yuko smart nini safi. Kwa unakuja upande wako maana ni mtu wa katika tasnia yetu ya uigizaji, kwa nimekuja upande wako hapa. Hivi ulifikiria nini mpaka ukaamua uingie katika tasnia hii ya uigizaji?
Kwanza kuna mambo matatu katika tasnia ya sanaa. Cha kwanza kuna kuelimisha, kuburudisha na kusisimua.
Yes.
Kwa hiyo huwa napenda sana kufanya hivyo vitu ili kuhakikisha watu wanapata burudani za kutosha.
Of course. Sahihi. Ndio maana huko kuna ma followers wengi, subscribers wengi. Kwa hiyo ukitaka kama mtu agawe anafuatilia, maybe labda una channel yako labda ambayo mtu anaweza kufuatilia kwa kusubscribe na kukumotivate ukawa ni mtu maarufu sana katika sio Tanzania tu hata nje ya nchi.
Ni kweli Facebook unapatikana kwa jina la Doni Doni. Kwa unaweza kaingia kule ukacomment, ukalike na kushare na mambo mengine. Pia napatikanika YouTube kwa jina la Doni Mvunja Mbavu. Ukiingia kule mambo safi. Ila sasa hivi tumetoa mzigo unaitwa Kauli. Ukiingia kule ukiandika Kauli sehemu ya kwanza, mzigo wapo na display.
Sahihi, nakubali sana, nakubali the Don. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na hiyo Kauli, ni movie ambayo nilikuwa naona trend zake zile mtandaoni, nilikuwa naona ni nzuri sana. Ulifikiria nini labda ukaona ile ukaita jina la Kauli, na maudhui gani ambayo umetumika mule ili kuwasilisha ujumbe fulani katika jamii na kuelimisha hata kuchekesha pia?
Ni kweli. Nisiongee sana, maana mimi sio mzungumzaji sana na mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwanasanaa. Na sifa mwanasanaa kuongea machache yenye fact. Sawa. Kikubwa waende kuangalia Kauli waweze kupata mambo mazuri yanayopatikanika kwenye Kauli. Kuna ambushi za kutosha.
Iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi. Yes. Sasa nilikuwa nataka ni uongee neno kwa wanajamii, aidha labda unataka kama hivi tayari usha motivate channel yako nini, kwa hiyo nataka uongee neno la mwisho kuhusiana na wewe mwenyewe, wadhifa wako, mwigizaji, si ndio?
Ndio.
Pia na uongee neno kutokana na jamii na uhalisia uliopo katika jamii yetu ya Tanzania, hata ika reflect sehemu zingine za nchi.
Kikubwa napenda kuambia wanajamii wawe attention kupokea mambo mazuri kutoka kwangu. Nimekuja kubadili mtazamo mzima wa Bongo Movie, kuhakikisha mambo mazuri, watu wanatoka katika negative way kuja kwenye positive way.
Yes. Yes. Nashukuru sana nimekutana na mtu maarufu sana hapa. Nashukuru sana kwa Don nimekutana naye ambaye nilikuwa namtafuta katika long time mimi kwa majina naitwa Big Sam, the journalist ambaye ni wa kujitegemea katika private sectors. So.